Tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Washukiwa wawili wanaoshukiwa kumteka nyara mzee mmoja katika sehemu ya Maragua, kaunti ya Murang'a kule wanazuiliwa na polisi. Mwathiriwa Thomas Mwaga alitekwa nyara akielekea nyumbani kwake wakati gari ndogo lilisimama karibu naye na watu wawili ambao ni wanaume na mwanamume na mwanamke kumradhi, ambao walikuwa ndani ya gari hilo wakamwambia wambebe hadi mahali ambapo alikuwa anaelekea. Inadaiwa alipoingia ndani ya gari hilo, dereva alibadilisha mkondo na kuelekea hadi mjini Maragua na kumwagiza mzee huyo kutoa shilingi 50,000 kutoka kwenye akaunti ya benki yake ya benki, lakini mzee huyo hakufanya hivyo na ndiposa akaamua kupiga kelele akitaka wananchi kujitokeza kwa wingi ili wamwokoe, na hapo ndipo aliweza kutoroka. Lakini mshukiwa walikamatwa na kufikishwa katika kituo cha polisi cha Maragua.
Alisimamishiwa gari na watu hawajui, wakamuuliza wampee lifti na wakamuingiza kwa gari. Kutoka hapo walimpeleka Maragua town. Pahali ya kwanza walisimama, walimuingiza kwa bank, wakimuuliza atoe 50,000 kwa akaunti yake, watamrudishia baadaye wakienda Murang'a. Pesa hakuwa ametoa, kitambo wafikirie waende na Murang'a. Walipoanza safari ya kwenda Murang'a, walifika pahali inaitwa Bobo. Gari ikadivert njia ya kwenda Murang'a, ikaingia na Maragua Ridge. Gari ilipoingia na Maragua Ridge, haikusafiri sana na huko ndani ikapata accident.
Nashukuru police station of Maragua for taking a swift action immediately. They got the message. Serikali ilifanya haraka na ikaweza ikaenda ikaokoa, and the suspects have now been arrested. But I do also condemn the act because such people, they are taking advantage of the old age of this mzee, being 100 years and above. Maybe wanatumia ile uzee wake kutafuta pesa nayo.
Wafanyi biashara wa mifugo kutoka Isiolo wamelalamikia ongezeko la wizi wa mifugo katika sehemu hiyo. Mnamo siku ya Jumanne wiki hii, yani hapo juzi, majangili ambao waliokuwa wamejihami walivamia soko la mifugo la Archers Post huko Samburu ya Mashariki na kuiba zaidi ya mifugo 150 mchana peupe. Wafanyi biashara hao wanawaonyoshea kidole cha lawama maafisa wa polisi katika kituo kidogo cha Archers kwa kuonekana kutolishughulikia ama kuwatafuta mifugo walioibwa licha ya kituo hicho kuwa karibu mno na soko hilo.
Siku ya jana sisi tuliweza kuvamiwa katika soko ya Archers ambayo ni soko karibu na police station. In fact polisi walikuwa si haikuwa hatua mbali. Tuliweza kupotesha mali yetu ambayo tulikuwa tumenunua. Hivi leo sisi hatuna kitu chochote, tumekuwa maskini. Na hii ndio source yetu ambayo tunategemea. Hapa ndio tuna mahali tunasomeshea watoto.
Ile ng'ombe tumepotesha jana Archers, ng'ombe 104. Na sisi wanabiashara ambao tulikuwa tumeenda Archers ni watu 28. Na wamama mbuzi walipotesha mbuzi yao, walikuwa karibu katikati na makisu ndani ya soko. Hata kununua sukari nyumbani hatuna, tutafanya nini? Serikali yetu ya Isiolo, serikali ya Samburu County, sisi tukienda Marsabit tunanunua mali yetu mzuri. Tukifika katikatini, Wasamburu wanatutega hapo, wanapiga magari, wanatung'anyanya mali.
Sisi kila siku naibua na bora barabara naumia. Jana kwanza kitu kama hiyo sisi bado wana mishi yetu ndani ya town. Zamani watu nasema msituni msituni. Jana ndani ya serikali, mbele ya serikali. Serikali bana angalia sisi maslahi yetu na angalia gombe wengine hata nacheka. Sijui serikali gani, serikali kama hiyo. Sisi naumia, serikali asaidie sisi. Mali yetu jana yote ameenda.
Maseneta kutoka eneo la Pwani wameunga mkono ule mswada ambao uliopendekezwa ili kuboresha sekta ya zao la nazi. Maseneta hao Mohamed Faki wa Mombasa, Issa Boy wa Kwale na Stewart Madzayo kutoka kaunti ya Kilifi wamesema mswada wa kuimarisha sekta ya nazi wa mwaka 2021 utaboresha uzalishaji pamoja na mapato ya kilimo cha nazi katika eneo la Pwani. Vilevile wamesema iwapo utapitishwa na kuwa sheria, Basi wananchi wengi ukanda wa pwani watanufaika pamoja na kufungua uchumi wa pwani.
Hii kamati imekuja tuweze kusikiza maoni ya wapwani katika hizi kaunti zote sita ambao wamekuja siku ya leo, tuweze kuhakikisha kwamba hili tunda la mnazi serikali iweze kusaidia, na pia tuweze kuweka kwa bodi kama vile bodi zingine. Tuna bodi ya chai, tuna bodi ya nani ya kahawa, tuna bodi zingine. Na sisi pia kama wapwani, huu ni wakati ambapo sisi viongozi wa pwani, na pia tuwashukuru serikali yetu tukufu kwamba iweze kutusaidia hii bili iweze kupitishwa na mnazi uweze kutambulikana.
Katika bili hii tunahusisha sana serikali iweze kujihusisha kwa kina kuona ya kwamba mti huu ambao ni mnazi una sheria maalumu ambazo zitaweza kudumu na ambazo zitaweza kuleta maendeleo, na ikiwa serikali yenyewe itakuwa katikati ya maendeleo ya mti huu.
Coconut can and ought to be big business. It is very big business in several other countries. And what is lacking here is proper registration and proper guidance of the development of cotton. And that's why we have decided to come up with a specific bill for coconut, so that coconut can now be developed in this country in a manner that is properly registered and properly guided by necessary law.
Tukiwa bado ukanda wa pwani, ni kwamba ni rasmi sasa ile shule ya wasichana ya Mama Ngina iliyoko kaunti ya Mombasa itahamishwa katika eneo la Shanzu mapema mwaka ujao. Serikali imetoa takriban shilingi milioni 200 kwa ujenzi mpya wa shule hiyo ya kitaifa kwenye ekari ama kwenye ardhi ya ekari 30. Shule hiyo inahamishwa kutoka eneo lililo karibu na soko la Kizingo kisiwani Mombasa la chini ya ekari moja na ina wanafunzi 1000. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo Mwanahamisi Omar, ujenzi huo karibu kukamilika na eneo hilo jipya litatoa mazingira mazuri ya kuendelea na masomo, kwani kuna nafasi ya kutosha na wanafunzi hawatokuwa na msongamano.
National Boarding School in Mombasa County. It is located in Kizingo, but because of lack of space, it was felt fit by the government that it is relocated to Shimo La Tewa. So first and foremost, before I proceed, I want to take this opportunity to thank His Excellency the President for thinking of relocating the school. And as you can see, there is a lot of good progress that has been made. With this relocation, the girl child is going to benefit a lot, because where we are, we cannot take in more while the demand is there. There is a high demand for the school, but now because of space, we cannot take them in. But with the new school, we can take even up to 10 streams, because from less than an acre piece of land to 30 acres, all we can say is, Alhamdulillah, we thank God for this.
The president has further gone ahead to ask the leadership of Kwale to give him 100 acres so that he can be able to put up a model national school. And we were allocated 160 acres. And in this supplementary budget, monies have been allocated for that project. Then the Lamu leadership also have given us 100 acres for a model national school so that we can be able to improve the status of education in Coast Province.
Kwingineko, shule ambazo zimeharibiwa na maporomoko ya ardhi katika kaunti ya West Pokot zimeanza kujengwa upya. Tayari serikali ya Japan imetoa zaidi ya shilingi milioni 16 ili kujenga madarasa katika shule kadhaa ya kaunti hiyo. Tayari madarasa katika shule ya msingi ya Kagumo iliyoko wadi ya Lelana iliyoharibiwa na maporomoko ya ardhi mwaka 2019 yamejengwa kwa kima cha shilingi milioni 7.
Na kwingineko, siku chache baada ya Rais Uhuru Kenyatta kufanya kikao na viongozi wa vyama mbalimbali kuhusiana na uchaguzi wa mwaka 2022, kuna ripoti kuwa huenda wandani wa Rais Kenyatta wana msukumo wa kumpigia debe Raila Odinga sehemu ya Mlima Kenya, na vile vile kwamba Odinga atapata naibu wa rais kutoka eneo hilo. Lakini je, itakuwa rahisi kumpigia debe Odinga sehemu ya Mlima Kenya? Daniel Kariuki amezungumza na mchanganuzi wa siasa na sasa naangazia taarifa hiyo.
Ni upi labda, ikifahamika kwamba Rais Uhuru Kenyatta amekutana na viongozi wa vyama mbalimbali na hasa ambao wameelezea kuhusiana na azma yao kuwa kwenye debe mwaka 2022, na kumekuwa na ripoti kuwa hasa magazetini hii leo kwamba Rais Uhuru Kenyatta na watu ambao ama wandani wake wanapendekeza kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kuwa kwenye debe mwaka ujao na hata kuchukua ama kuwa na naibu wake kutoka katika eneo la Mlima Kenya. Ningependa tu kuzungumzia kuhusu haya tupate kujua, je, kweli ikiwa kinara wa chama cha ODM ni wakati wake sasa hapa katika eneo la Mlima Kenya. Nataka kuzungumza na Wambugu Nyamu ambaye ni mchanganuzi wa kisiasa hapa katika kaunti hii ya Nyeri apate kutuelezea tu kidogo kuhusiana na haya. Naam, asante sana kwa kupata kuungana na sisi. Hebu tuelezee tu, tumekuwa tukiona kuna jinsi mambo yanabadilika hapa na pale, na tumeona Rais Uhuru Kenyatta akipatana na viongozi hawa na kuna ripoti kwamba huenda wanasukuma kuhakikisha kuwa kinara wa ODM Odinga yuko kwenye debe na naibu wake ni kutoka Mlima Kenya. Je, Mlima Kenya uko tayari kwa uongozi wa rais, wa kinara wa chama cha ODM?
Ile kitu nitasema, unajua siasa ni siasa, na mwelekeo wa kisiasa katika nchi hii tumeona ukibadilika katika mwaka wa mwisho. Ukiangalia kutoka mwaka wa 2002, hata tukiangalia kutoka 1976 kuja 2002, kuja 2007, kuja mwaka 2012, hata mwaka wa 2017. Katika mwaka wa mwisho wa siasa wa kabla tuende uchaguzi katika nchi hii huwa kuna mabadiliko, na sio mara ya kwanza kuona wanasiasa wakiongea au wanaongea na hii group au wanaongea na kikundi hiki. Na hata wakati huo mwingine ndio kabla watengeneze NASA kulikuwa hatuna hizo vikundi. Huyu anasema nitasimama, huyu atasema nitasimama. Kwanza nitasema ni haki ya kila mtu anayetaka kusimama kiti cha urais kuja kufanya siasa katika hata hii kaunti yetu, hata Mount Kenya region, iwe ni Ruto, iwe ni Raila, iwe ni Musalia. Na ninafurahia sababu watu wa kaunti hii yetu na Mount Kenya region wamekuwa wakisikiliza viongozi, sababu at the end of mwishowe ni sisi tutaweka kura kwa debe, na ni raia itachagua yule mtu inapenda, na ni vizuri tukuje tumsikilize. Kusema nakuja kuuza Raila hapa, mimi sioni makosa, ijapokuwa itakuwa ni kazi ngumu kidogo, kwa sababu kwa miaka mingi tangu wakati wa chungwa na ndizi tumekuwa tukichapa sana Mheshimiwa Raila, na kuna generation imezaliwa imesikia wakiambiwa vile Raila ni mtu mbaya. So sio ngumu, lakini ni kazi watafanya, na inabidi wakuwe na strategies mpya ili waweze kubadilisha mawazo ya watu, because mawazo ya watu ni tofauti, na hakuna kitu ngumu, sababu hata kama ukiangalia wakati tulikuwa mwaka wa 2002 Raila alikuwa kwa KANU, sisi wote tulikuwa pande nyingine ya NAK, tulichapana, lakini mwishowe wakati waliopovuka pande hii sisi wote tukaongea lugha moja. Hiyo ndio siasa ya Kenya huwa inaenda. Hata ukikumbuka mwaka wa 2012 kuna wakati ilisemekana Uhuru hata simama, tukaletewa Musalia tukamkubali. Musalia aliposema tena ametoka, tukarudi kwa Uhuru. Haya mabadiliko ya kisiasa inakuwaga ni kawaida katika nchi hii. Na kusema wanaleta Raila hapa kuja kumfanyia kampeni, mimi sio ni makosa. Wakiona ni vizuri kumtafutia naibu wa rais hapa, sio ni makosa. Ruto pia akitaka kuchagua naibu wa rais hapa, sio ni makosa. Ile kitu nitakwambia ni kitu moja. Kura za Mount Kenya region mwaka unaokuja itakuwa zaidi ya kura milioni 10, pengine kati ya 9 na 10. Saizi tuko kama kura 8,000. Ingawa watu wanasema kuna mgawanyiko wa Mount Kenya East na mgawanyiko wa Mount Kenya West, mwishowe hiyo mgawanyiko itaisha na watashikana. Na hakuna mtu anasimama kiti cha rais anaweza dhani anaweza ignore Mount Kenya region ama ana ignore Central Kenya. Na ndio na Ruto ameconcentrate sana Na Central Kenya, sababu huko ndio kuna zile kura mingi. Pia Raila kama anataka kusimama, ni haki yake pia kuja hapa kujitetea na aulize watu, atongoze watu, aone kama atapata kura.
Na niulize, huenda hawa wote wanaume hawa wote wakakuwa pale kwenye debe mwaka ujao, je, hali itakuwa namna gani? Kutakuwa na ile tunasema 50% ukiongeza moja kama ambavyo inapendekezwa katika katiba, itafikia kweli?
Haitawezekana, sababu kama Musalia anasimama kivyake, Kalonzo anasimama kivyake, Musalia akisimama kivyake, tunaongea mambo ya kura karibu milioni 3 imeenda kando. Kalonzo akisimama tunaongea karibu kula milioni 1.78 milioni imeenda kando. Unaona, Muturi akisimama pande ile, usimuunderrate, baadaye atapata karibu milioni kula milioni na kitu ya pande ile. So kama kila mtu atasimama, inaonekana katika ule mzururo wa kwanza hatutakuwa na ule mtu atakuwa mshindi. So itatubidi tuende mzururo wa pili. Uzuri ya sheria yetu ya Kenya ni ati tukienda mzururo ya kwanza, wale watu wawili wenye wako juu ndio wanaenda mzururo ya pili. So kama hawatapata kusikizana saa hii na hawatapata coalition saa hii, ikifika ile 2022 tukifanya uchaguzi ya kwanza, kama watafika ile 50% na kuongeza moja, itatubidi twende raundi ya pili. So mwenye atakuwa namba moja na namba mbili, si itawabidi sasa wafanye coalition na wale watu wengine wanakuja. So nchi hii mwishowe, vile sheria yetu inakaa, hakuna wakati mtu mmoja ataenda kisiasa peke yake bila coalition. Hiyo ni kama kitu ilifanyika na hii katiba yetu. Mwisho, unajua tunangojea uamuzi wa koti kuhusu BBI tariki 20 hii wiki ijayo. Na sana sana huwezi jua sana vile mwelekeo ya siasa itakuja mpaka tujue. BBI ikianguka tunajua tuko status quo, vile tuko tunajua vile wanajipanga vile. Na kama BBI inapita na wale watu wa mlengo ya Raila, ya Kalonzo na Musalia wana hope BBI itapita. BBI ikipita utaona pia ile sasa wanasiasa watakaa chini tena, sababu sasa BBI inaongea mambo ya mdo tofauti wa kuunda serikali, utaona wataanza kubadilika tena. So tutaweza kujua kabisa mwezi wa 9 ndio tutajua kabisa pahali tunaelekea. Maybe hata hii BBI inaweza kuja na wale wenye BBI waende tena, waende Supreme Court. So ni mambo mengi sana katika nchi hii, hatuwezi sema saa hii, tungojee tariki 20.
Naam, asante sana. Bila shaka ni wazo tu kuhusiana na swala hilo la kinara wa ODM kuwa katika ama kuwepo hapa katika Mlima Kenya na kupata naibu wake kutoka hapa, na jinsi ambavyo mwelekeo wa siasa unaendelea kubadilika kila uchao, na tutakuwa tukizungumzia na kuangazia haya wakati tu mambo yatakuwa yakiendelea kubadilika hapa nchini kuhusiana na swala la siasa. Lakini kwa sasa narejesha studioni.
Asante sana Daniel kutoka maeneo hayo ya Mlima Kenya na taswira hiyo kutoka kwa mchanganuzi wa masuala ya siasa. Tukirejea hapa jijini Nairobi, mtazamaji, serikali imesema itaendelea kujitahidi kuhakikisha wananchi wanaoishi katika mitaa ya mabanda wanapata maji safi. Haya ni kwa mujibu wa msemaji wa serikali Cyrus Oguna. Oguna pamoja na maafisa wengine walipata fursa na kuzuru mtaa wa mabanda hapa, mitaa ya mabanda hapa jijini Nairobi ili kukagua miradi ya maji katika mtaa huo.
Serikali imegundua umuhimu wa maji, ndio kisa na maana kwamba ikazindua miradi ya kuangazia hasa zile sehemu ambazo kwa kipindi kirefu hawajakuwa na maji, ambao ni maji ya uhakika, ambao ni maji masafi, ambao ni maji ambayo ina bei nafuu. Kwa hivyo kwa sasa hivi mitaa ambazo zimeangaziwa ni mitaa za mabanda kama Mukuru kwa Reuben hapa, Mukuru kwa Njenga, nadhani injinia ataelezea zaidi. Lakini kwa ujumla miradi hizi za maji nadhani ni 20 kama sijakosea bwana injinia, za kuweza kusambaza maji kwa hawa wananchi wetu ambao kwa kipindi kirefu hawajakuwa na maji ya uhakika. Tumeongea na wao, hata nyinyi mmekuwepo, ni kwamba hapo awali wakipata maji wananunua, hawajui maji hiyo ama maji hayo yametoka sehemu gani, hata hawajui kama ni maji kamili. Lakini kwa sasa hivi wana uhakika ni maji ambayo ni ya kishua, lakini pia maji ambayo ni ya bure. Ina maana kwamba iwapo walikuwa wananunua maji jana, lakini sasa hawanunui, ile hela walikuwa nayo wanaitumia kwa shughuli nyingine ya kujijenga kimaisha.
Kuna miradi kama hii ya maji, hospitali, barabara, Wakati miradi kama hii imekuja hapa sub-county ya Embakasi, ni kwamba about a quarter of the Nairobi population has already been touched. I think that is very important for everybody to know.
Kwa kweli serikali imesaidia sana kwa kutuwekea hizo borehole ambapo wananchi saa hii vile wametembea hapo kijiji, maji ni free, wamama watoto wanajienjoy kunawa mikono, shule zimeaccess maji for free, na imekuwa changamoto kubwa sana na Chris umekuwa ukituona kwa TV tukiteta juu ya ukosefu wa maji ambapo ilikuwa imekumba Nairobi, eneo la Nairobi hasa katika vijiji zetu za Mukuru. Sasa hii sasa imesaidia sana juu watu wana access maji, hakuna magonjwa na generally the environment is very clean.
Naam, taarifa hiyo mtazamaji ya huduma za maji hususan katika mitaa ya mabanda hapa jijini Nairobi, ambayo huduma hiyo itapatikana kwa bei ya chini sana, ndio inatukamilishia taarifa za mbiu ya KTN alasiri hii. Asante sana kwa kutazama taarifa hizi mtazamaji. Taarifa zaidi na taarifa kuu utazipata kwenye taarifa zetu kwa lugha ya Kiswahili mwendo wa saa 1 na vile vile kwa lugha ya Kiingereza mwendo wa saa 3. Kifuatacho hata hivyo kwenye muda usiokuwa mrefu ni kipindi cha Zilizala Viwanjani, kipindi ambacho kinaangazia matokeo, ratiba na michezo mbalimbali hapa nchini na hata kimataifa. Endelea kuwa nasi, asante.